Jambo linalowatofautisha binadamu na ulimwengu wa wanyama ni tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachozunguka kuanzia urembo wa kimila hadi tabia. Ni ukweli kuwa ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tangu mwanzo. Kitu kimoja cha muhimu cha utamaduni wowote, kanuni tiifu. Dunia inatambua utofauti wa tamaduni na zinaheshimika bila kubeza, na hilo linafanya kuwepo kwa urahisi wa mtu yoyote kwenda kuishi jamii nyingine bila kuwepo kwa mizozo ya kitamaduni. Hii ni kwa sababu ya heshima ya kutambua umuhimu wa tamaduni za watu wengine. Pamoja na uwepo wa tamaduni nyingi, zipo tamaduni za kushangaza zaidi ulimwenguni, na miongoni mwa tamaduni hizo ni hizi zifuatazo: Kuwatemea mate mabibi harusi. Hii mila ilipata umaarufu mwaka 2002 kupitia filamu ya My Big Fat Greek Wedding. Kutemea mate katika tamaduni za Kigiriki ni namna ya mtu kutakia heri na kusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Leo desturi hiyo imebadilika na kwa kitendo cha ishara zaidi, ambapo wageni hutamka kwa nguvu tuf tuf tu na kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine ya kipekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Kutema mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Hakika inashangaza. Kubarizi kwenye makaburi. Wakati makaburi ni sehemu ya kuogofya katika nchi nyingi, lakini wa Denmark wanaona inafaa kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika na kubarizi. Makaburi yao yamepambwa vizuri na hutembelewa na wengi wakati hali ya hewa inapoanza kuwa joto. Katika makaburi haya utakuta watu wametandika vilago vyao, wamepumzika huku wakijisomea vitabu, kuangalia filamu kwenye simu na kompyuta zao au kuzungumza tu huku wakila na kunywa viburudisho mbalimbali. Usikose kufuatilia video zetu ili uweze kujua tamaduni zilizosalia.